Bado nipo gerezani nazungumza na wadau mbalimbali hapa kuhusu soka, kuhusu kandanda, mambo yanaendaje. Timu kubwa mbili zimefanya mambo yake weekend hii, kila mmoja akatoka na jibu lake. Ndio maana leo nimekuja kuwasikiliza. Bwana, mambo vipi ndugu?
Safi sana.
Kwema kabisa.
Kwa mwandishi wa habari, hebu tengua kauli, sio timu kubwa mbili, sema timu kubwa moja na mwenzake anayejitafuta.
Hapo umesema wewe.
Eh.
Hapo umesema.
Kwa nini nasema hivyo? Nimemsikia mwenzangu anasema Yanga bado inajitafuta. But hivi wamepima uzito mechi ya Ngao. Tumecheza na nani? Na Simba Sport. Wewe uliona mwenyewe. Anayesema kwamba Yanga inajitafuta, uliona mwenyewe. Alafu cha kushangaza huyu jamaa leo hajaamka vizuri. Kwa sababu gani anasema hivyo? Anakuambia kwamba Yanga kila msimu wanaacha wachezaji wengi, wanasajili wengi, tumewazoea. Labda yeye ameniambia Budo Mtari yuko wapi?
Kwa nini amesema hivyo?
Akina Funga Funga wako wapi? Akina Jobe wako wapi? Jamani, timu yote ya duniani kokote kwa msimu unapoisha kuna maingizo yanaingia, kuna maingizo yanatoka. Ndio utaratibu wa timu yoyote ile. Je, unakisajili kitu gani? Ndio shida yao hawa. Sasa wewe ndugu yangu analia mwenyewe, usajili umefungwa, anaona bado anamlilia Dumbia. Huyo ni mchezaji wako. Ismaili Mgunda ndio X factor wa Simba aliyesajiliwa. Mpokea hivyo hivyo. Sasa unamlilia nani? Ndugu mwandishi wa habari, wache malalamiko. Hiyo timu yao unaona ya msimu huu. Mimi ni mtoe shaka, Yanga wajitafuta. Angalia mechi ya Yanga mpaka dakika 88 ndio unapata on target ya kwanza. Kipindi cha kwanza kinaisha, hata kupiga nje alikuwa apigi nje kwenye goli. Off target hakupiga. Hapa anasema Yanga wanajitafuta. Angalia mechi ya jana, Kagera na Simba. Timu bora kwa jana kwa Kagera hajapata matokeo. Si hapo unanielewa? Angalia katikati pale vijana. Akina Ukalima wale walikuwa na wasumbua wale wa Kagera wale. Yaani wanacheza kama wanacheza timu ya kawaida sana. Na ukiangalia, yaani Simba wanacheza rafu za ajabu wale watoto wale. Na referee kuna sehemu huyu askari polisi huyu. Kuna sehemu kwa kama hakutaka wale jamaa kuacha sana, makosa mengine alikuwa hafuatilii. Lakini Kagera walicheza mpira mkubwa sana kuliko Simba. Kwa nini? Simba kiungo namba 6 Kagoma. Kagoma naona kama kuna kitu kimemuingia. Na fullback hamna kabisa. Kabla ya Ngao nilikuwa nasema kila siku naimba kwamba wewe umeibiwa, umemfukuza mlinzi, mlango uko wazi tena, utaibiwa tena. Na fullback hakuna ndugu yangu. Ameumia Duchu sasa hivi, Chilambo ambaye ameachwa na Azam. Kama yani wakampa kwamba huyu aende kwa sababu hakuna nafasi ya Azam, ndio anamchukua. Hivi wewe unamwacha kumsajili mwalimu unamchukua Dumbia. Yaani wanaziba Ibrahim Jabai mchezaji mmoja mzuri sana. Je, hayo ndio mahitaji ya Simba? Unamchukua yule Kareso kutoka timu ya Afrika Kusini. Ndio mahitaji ya Simba? Yaani palipovuja yeye hajaziba. Sasa hivi Simba kuna matobo ya vyandarua. Ataziba hii taibuka lingine. Mwandishi wa habari, msimu umeshaanza, tumeona mechi zote mbili. Yeye amesema Yanga ameongelea Sharurie. Unajua mtu usipojua mpira unaukosea mpira. Huyu jamaa haujui mpira ndio maana anaongea tu.
Shauri anasema mmepigwa. Ana kiwango kile, magoli ana vipi?
Kwanza amesemaje mwandishi wa habari? Amesemaje? Tulimfuata miezi mitatu, bado tukamwona hafai. Yaani wamehangaika naye miezi mitatu anahangaika naye. Lakini Yanga Afrika siku hizi mwalimu tumemchukua kambini kwao amelala.
Anasema mnasajili kwa miemko.
Sio miemko.
Ndio maana mna
Sasa wewe una goal getter, mechi moja goli moja. Wewe unatakaje? Nani wewe mshambuliaji mechi moja goli moja. Dumbia mechi moja nafasi tatu hamna chochote kile. Hebu nani kapigwa? Tumecheza ligi kuu mechi Shabana na goli moja. Nani amepigwa hapo? Yaani unajua usipokujua mpira. Huyo engineer Hersi yeye. Yaani anawazidi akili wote wa viongozi wa Simba, na alisema hivyo. Na kingine kinachowasumbua Simba, pesa iko benki, hana pesa. Kama Peter Kasunda wa JKT amewashinda kuleta. Sasa hivi anamwangalia Maabadi eti waje Simba kaisaidia Simba. Unajua ndugu yangu, mwalimu tumemleta kwa mechi tu kwamba mna kelele nyingi. Tukamwambia sasa nyie kwa kwamba Yanga ni mafia, kwa hiyo tutuona na huyu mwalimu wenu. Huyu yule anayesema ndugu mwandishi wa habari alipanga kikosi akampanga na mwalimu. Akamwambia wewe una labda simu ndogo. Mimi niwatoe shaka, ameingia Aziz Ki, anamwendeza Aziz Ki. Anasema eti Faisal na Aziz Ki. Tunakosa sana mpira. Aziz Ki anakuwa ni MVP. Hakuwepo Faisal. Hakuwepo Faisal. Aziz Ki anakuwa mfungaji bora, hakuwepo Faisal. Aziz Ki namba nyingine ile. Wewe unachanganya ule msimu alivyoingia hajafanya vizuri, lakini msimu uliofuata Aziz Ki ni mtu mmoja mbaya sana. Tena mashauri utaona mengi. Maana Aziz Ki mtu mmoja wa kupiga ile penetration pass. Yaani zile pasi za upendo. Aziz Ki anakupa magoli anakupa assist. Kwa nini nasema hivyo?
Aziz Ki mtege mpira akufa uone, mguu wake una nguvu sana. Msimu juzi magoli kwa sababu magoli anaacha apiga mpira kudurika, anakamata inaingia golini. Kwa wapinzani hiyo ni balaa imeingia tena. Ndio sasa hivi Yanga usajili wetu sio kumfunga Simba. Hata akicheza Ankane, akipangwa Ankane kushoto akapangwa na kina Mwijage wanamfunga Simba. Yaani huwezi ukamuua ndege kwa kutumia bunduki, ndege na kwa manati. Sisi usajili wako kwenda Champions League. Wewe una Albert Kangwanda. Hapo tusinge kumfunga Simba. Sisi Simba ni hawa akina Miambo, watu mashujaa. Wanamfunga Simba, kina Mwalimu ndio wanafunga Simba hao. Sisi level za Yanga. Unajua wewe ndugu mwandishi wa habari, unaposema timu kubwa Tanzania, sema Yanga Afrika. Hao ni sasa wanajitafuta. Timu sasa ya kawaida sana, mara malalamiko yamekuwa ni mengi. Sasa hivi kumfunga Kagera mpaka anang'ang'ania. Wamfunge, lakini sasa sisi timu kubwa yaani unapiga mpira mwingi unafunga ukiwa unalizika. Yaani niambie ile mechi kuna naye analalamika kwamba huyu refa alipendelea Arajiga. Sio kwa mkataa. Ile mechi kuna anakataa. Ulifikia hatua wewe wamezidiwa mpaka Libasa anatoka anaingia Bakari Msimu. Hiyo ni timu hiyo. Anatoka Asset Yaura anaingia Morris Abraham. Chama kama nguzo ile imefunuliwa ile. Ndio Yanga Afrika hiyo. Kwa mwandishi wa habari mimi hawa waache malalamiko. Twende uwanjani. Wasiwe kama watafunga wataenda kukunya. Hizo unajua Irani natafuna. Wameanza migogoro. Sasa hivi kinachohamia ni kupigwa. Sasa hivi Yanga tuongei. Mwenye pesa nzuri anakuwa vizuri.
Okay, sasa nitarudi kwako. Bwana Yanga amepata ushindi pale na pale Lindi dhidi ya Namungo. Unasemaje?
Mimi sina la kusema, naona tu ndo kawaida ya Yanga, kwa sababu Yanga ushindi ni kawaida yake. Unapozungumzia timu kubwa, kwanza hata mimi nilishangaa ulipokuja kusema timu kubwa mbili. Useme timu kubwa mbili. Mkubwa anakuwa mmoja tu.
Kwa Afrika mnaonekana mko wawili wa Tanzania mnafatana hivi.
Tunaonekana na nani?
Yani mnafatana hivi kwenye renki mnafatana.
Umesema hivi timu kubwa mbili.
Si ndio? Au unakataa sio mwenzako timu?
Kwani tunacheza Afrika?
Kwani ukifungwa na Simba si unaumia?
Mwandishi, mechi za jana za mashindano ya Afrika au za Tanzania?
Za Tanzania.
Timu kubwa Tanzania hii. Naomba tu ukubali hilo. Timu kubwa unapozungumzia Tanzania ni timu moja tu. Da Yanga Africa Sports Club. Hata ukirudi kwenye takwimu utamkuta Da Yanga Africa Sports Club, kwa sababu ndo mwenye takwimu zote bora. Na ndio timu ambayo imechukua mataji mengi, timu ambayo yani inaongoza kila kitu. Sisi tumeelewana. Kwa hiyo wewe rudi timu kubwa ambayo jana timu kubwa na timu ndogo, ila kubwa imeendelea ukubwa wake. Mimi nafikiri ushindi wa juzi Yanga na Namungo, kwangu mimi binafsi, kwa usajili ambao Yanga wameufanya, nilitegemea kwamba ushindi ule upo na goli zitakuwepo zaidi ya zile tulizoziona. Nilitegemea labda kama vile goli mbili au tatu, na kweli bahati nzuri zimepatikana hizo hizo, kwa sababu Yanga mwaka huu imefanya usajili, tena usajili ambao mkubwa na usajili ambao mashabiki wengi wa mpira ndio tulikuwa tunahitaji usajili ule ambao tumeufanya Yanga.
Unasemaje kiwango cha watani wako? Wamepata goli mbili pale Kagera. Kasari ameumia tena eneo lile lile la goti. Walimtoa Ayubu kwa kitu hicho hicho. Alikuja yule nani Ahmed pia akatolewa vile vile, kama jina lake silikosei vizuri. Amekuja naye pia Kasari majira yale yale. Wamebakia na Abeli ambayo ni kipa ambaye tunasema amecheza sana na timu, wanawajua mabeki wake na anacheza hivi. Unaonaje Simba kuelekea klabu bingwa na kuendelea kwenye muendelezo wa ligi?
Mimi cha kwanza kabisa tunavyofikia kwenye swala la majeruhi, kiukweli na inabidi tu nimpe pole, sababu swala la majeruhi sio la kufurahia, sababu hapa sisi tupo kwenye furaha ya michezo, au sio? Lakini inapofikia swala la majeruhi, kama kuna mchezaji ampata majeruhi, hapana, mimi narudi nyuma kidogo, huwa anapata huzuni. Kwa hiyo kwa ukweli kilichotokea jana kwa Kasari, mimi nimepata huzuni kwa sababu nimeumia kwa ukweli, sababu sio lengo. Mimi lengo langu Simba ibaki kama ilivyo, tuendelee kupambana, tuangalie timu ipi bora, aliyo bora ashinde. Kwa hiyo kwenye swala la majeruhi nawapa pole Simba, na kweli lile ni pigo, kwa sababu unavyozungumzia magolikipa, unavyomzungumzia upande wa pili kama Diarra, Tuna magolikipa wengi upande wa Yanga, tuna magolikipa watatu, lakini hakuna aliyemzidi Diarra. Na hata ukirudi upande wa Simba pia unapomzungumzia Kasari na wale magolikipa waliopo, bado Kasari yuko juu. Wewe lile ni pigo moja kwa moja, sijajua ni jeraha la aina gani, labda atakaa muda gani. Goti.
Yale yale, yani makipa wote watatu sehemu moja.
Kama ni goti kweli, hapana, yani hiyo nawapa pole. Ni pigo.
Ni pigo.
Kwa sababu timu yao ya kuungaunga, alafu tena anakuja golikipa anaumia, hilo ni pigo. Ila tu kuna kitu kimoja mwandishi ambacho nacho tujaribu kukiongelea. Mimi naona walichokifanya Yanga wakiwa wanacheza mechi yao kule Namungo, ni jambo moja kubwa sana. Kile kitendo cha utambulisho wa Aziz Ki, yani mimi nilikuwa naomba kila msimu, yani naomba kila msimu kama kuna sajili kubwa kama zile Simba na Yanga, basi naona tungefanya kama vile. Ule utambulisho mimi nimeenjoy sana.
Umeenjoy sana.
Sana utambulisho wa Aziz Ki. Yaani tambulisho zote lakini utambulisho wa Aziz Ki yani nimeenjoy vibaya mno.
Bwana, weka wewe mtafu hapo. Bwana Kasari ameumia. Kule Duchu pengo bado. Unasemaje kwa watani zako?
Sema swala kuumia, mimi waga na huruma sana na mchezaji. Sababu wale wachezaji hao ndio maisha yao. Kwa hiyo anapoumia kwa mwingine mwenyewe anaposti kwamba anafurahia. Kwa hiyo tunasema kwamba labda yuko kwa ajili ya maslahi zaidi watu wa mforo au wa mraiki. Lakini swala la kuumia mchezaji kwanza unazofisha timu. Alafu anakuwa ni key player alafu anaumia. Mimi kwa swala hilo naungana na jamaa yangu. Tumuombee arudi katika milingoti yake mitatu.
Katika milingoti mitatu. Bwana, hawa ni wadau wa Young Africa wametoa maoni yao. Tuwasikilize wadau wengine.